Mtazamaji, hapa nimekuja kwenye kanisa la Paga ambalo linapatikana kabisa katikati mwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu, ambayo inapatikana katika kijiji cha K ya kwanza, ambapo kuna kongamano kubwa sana ambalo linafanyika na umoja au tuseme umoja wa nyimbo za mahombi. Ni mara yao ya kwanza kuja kudumbuisa katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Nafikiri ndo wamefungua tawi moja linapatikana USA ambalo linasimamiwa na Daesta, ambapo na tawi lingine ambao wamekuja kulianzisha katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu likisimamiwa na Ismaili Bitomwa Songolo, ndiye mwenyekiti ambaye anaisimamia hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo kwenye kongamano hili hapa wameweza kualika makundi mbalimbali, utakwenda kuangalia na kile ambacho watakachokwenda kukifanya na ni nini ambacho wamekileta na kwa nini waanzishe namna hii. Wengi kabisa tukiangalia kaa hapa umoja wa manabii na kadhalika na makundi mengine wanaanza kwa kutoa misaada kadhaa kwa watoto, kwa wajane, watoto mayatima, vitu kama hicho, lakini wao wameingia kwa staili nyingine. Nini sababu? Kwa hiyo mtazamaji, ni mengi sana ambayo wamekwenda kukuandalia funga mwaka yao ya ambao wamekuja kuanzisha leo ikiwa ni tarehe 31. Kesho tu tunakwenda kukaribisha mwaka mpya. Okay, bila shaka usikae mbali kabisa na channel yako pendwa hii, channel yako pendwa ya Da Esther Mlinga. Twende moja kwa moja tuangalie kile ambacho wamekuja kukiandika au tuseme historia ambayo imekuja kuandikwa kwa siku hii ya leo. Twende pamoja, ikiwa ni Jumamosi pekee, Jumamosi ya mwisho kabisa katika mwaka 2022. Angalia hata nyuma yangu jinsi mambo yanavyokwenda.
Iliyokuwa pamoja nasi tangu asubuhi na mpaka sasa bado hiyo neema imetufunika. Tunashukuru kwa kuwa tumekutana hapa kwa ajili ya programu uliyoipanga. Umepanga na sasa tumekamilisha. Wewe ndio uliokuwa wa kwanza kuipanga, nasi tukaanza kuipanga baada yako, na tumepanga mpaka tumefikia nafasi ya kuikamilisha. Hivyo tunahitaji kabla ya kuendelea, mkono wako uwe juu yetu, baraka zako ziwe juu yetu. Tubariki wote waliotangulia hapa ambao tayari tuko kwenye uwabariki, uwaongoze, maana uko njiani yako mambo mengi bado ambayo yanaweza yakawa vizuizi kwao. Tunahitaji uwe pamoja na wao katika safari ndefu ya kufika hapa. Neema yako itufunike sote, na kila tutakalolitenda hapa litendeke chini ya uvuli wa damu yako, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Sasa tunaendelea hivi, mwimbishaji atasimama atupatie wimbo wa msamaha, na sote tutakuwa wima kama kawaida yetu, tutakuwa wima ili kuimba wimbo huo wa msamaha, na baada ya kuimba wimbo wa msamaha tutakwenda kuomba rehema kwa Bwana sisi sote. Karibu mwimbaji, karibu. Karibu mwimbaji wetu, karibu.
Sema asante kwa ulinzi na uchungaji mwema. Lakini Bwana, tumeanguka kifudifudi mbele ya uso wako. Ni mengi tunaendelea kuyafanya kwa mawazo, kwa mwenendo, kwa kutembea kwetu Bwana, tumeendana kuachana na wewe. Uendelee kutusamea, unioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, maana mimi ni mtenda dhambi, mimi ni mwenye dhambi kabisa, sistahili hata kulitaja jina lako. Nisamee Bwana kwa mwenendo na mvalio, nisamee Bwana kwa yale ambayo naendelea kuyafanya ambayo hayakupendezi machoni.
Watu wote tuimbe kwa shukrani, maana tumefika kilele cha mwaka.
Tunaanza kutarajia mwaka mpya na ibada letu ni la shukrani. Tumpe Mungu utukufu, tumrudishie heshima kwa sababu ya kile alichotufanyia. Japo katika kumaliza mwaka ni sehemu ya kupunguza miaka yetu, lakini hata hivyo ni lazima tumshukuru kwa sababu ametupa uzima baada ya mwaka kuisha. Wale wenzetu ambao walitoweka ni kwamba sisi hatukuwazidi chochote, lakini ni kwa neema tu ambayo imetufanya sisi tuendelee kuishi. Kwa maana hiyo basi,
Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanashika, wanashika, wanamwimbia, wanamwimbia Mwana-Kondoo aliyekufa, Bwana wa milele sasa yu hai, ameyashinda mauti. Hakika wanamwimbia, wanamwimbia Mwana ameyashinda mauti. Wasiopenda, wasiopenda kushuhudia.
Tukikosa ngoma, tujitahidi kumwimbia Mungu. Hata mikono, mdomo unamwimbia Mungu pasipo hata na ngoma. Kwa hiyo tujitahidi kwa yote mawili kwa ajili ya kumsifu Mungu. Na kwa nafasi hii au hawakuja, na walimu wanasema kwamba bosoka wambela ili mitawa. Ukiitwa na mwenzako itika. Hao wenzetu wasema Kiswahili wanasema hivi, itika wito ukatae neno. Hujajua kinachosemwa kwanza, alafu yale yatakayotokea pale kama hayajakupendeza yaache pale pale.
Amina.
Hapita
Amina.
Apita kakatela taishi jibate ni wewe binuso itana emoyo achibatela ine taishi asisa binutana ni maneno tu yatasemwa, kile kinachosemwa na yule aliyekuita. Akisema nimekuita tule mavi na hulagi mavi, basi utaacha kula, lakini ufike kwanza. Ndo tabia nzuri. Lakini pia niwaase kwamba wakati tunapokuja kuibada tuwe na mawazo ya kwenye ibada. Tusiwe na mawazo kwamba abechuba basa tuipo kibano. Yao mawazo toa, wewe uliyefika ndio uko kwenye ibada hivyo. Na kwa lugha ya Biblia yetu, mwenyekiti wangu msaidizi, utuambie tuliowaalika wageni wetu, na tutakuwa na tabia ya kusema yule mgeni wetu na anasimama ili tumuone. Karibu.
Barikiwe.
Amena.
Sawa, ni muda mzuri wa kukaribisha wageni. Muda tuliopanga na muda ambao tumekwenda kuanza nao ibada tumechelewa sana. Basi nitakwenda kukaribisha wote bila kuangalia nani amefika na nani hajafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamkaribisha ndugu kiongozi mkuu wa makanisa, kama yupo au ametuma mwakilishi basi
Makofi kwa mama.
Chumba cha Baba Juma kama wapo na wenyewe wapungie mkutano mkono. Chumba cha mtumishi Rongobalo kama wapo na wenyewe pia wapungie mkutano mkono. Chumba cha mtumishi Furaha Ombe kama wapo na wenyewe wapungie mkono mkutano. Chumba cha Mama Butunga Maachana kama wapo.
Amina, amina, amina,
Amen. Amen. Amen.
Chumba awabariki.
Amen.
amina.
Amen.
Makofi kwa Yesu kwa wale waliokuja.
Hallelujah.
Amen. Hatukuja hapa kupunga pepo, tumekuja kama tumebaki katika mambo ambayo kwa kweli hayana msaada kwetu. Kuja nyumbani mwa Bwana hatufurahii. Na wenyewe wamezidi, au wengine walipandia watu gani? Tunasikia tuliitwa na Walimba, hatujui ni watu gani. Sasa si ndio uje uwaone? Njoo uwaone sasa. Ukishawaona ndio upeleke taarifa, kumbe watu Walimba sio watu kitu. Tulienda kule tukaona hakuna kilichoendelea. Njoo kwanza, alafu baadaye upeleke taarifa kama.